1 to 4. Oh, sing to the Lord a new song. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sing to the Lord all the earth. Hallelujah.
Amen.
Sing to the Lord, bless his name. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
As we worship this morning, expect a lot from God. Vile ulivyoingia katika yule mlango, usikubali uwe wa kutoka mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa maana maandiko yanatuambia kana kwamba njooni kwangu mliolemewa na mizigo mizito, nami nitaweza kuwapumzisha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
As we worship this morning, expect a lot from God. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jiachilie tu mbele za Bwana. Inua, fungua tu kinywa chako, ambia Mungu jambo tu, kwa maana amekuwa kimbilio letu, amekuwa msaada wetu.
Na wakati mwingine tunakuja mbele zako Jehova,
He has been doing glorious things in our lives.
Oh, Jehovah.
Hallelujah.
tukiinua jina lako tukisema ni asante Mfalme wa wafalme.
We worship your name, O Lord, this morning.
Pokea sifa na utukufu kwa maana
You.
Twasema ni asante mfalme wa ajabu
umetendea makuu mfalme wa ajabu. Ni asubuhi njema tunakuja mbele zako tukisema ni
Asante Mungu Baba.
kwa yale yote Bwana umekuwa
asante Mfalme wa ajabu.
We worship your name,
ukitutendea Bwana.
Asante Yesu kwa maana
our Father, God.
Asubuhi ya leo twaliabudu jina lako
wewe utawale maisha yetu
You are
tukisema
mfalme
before you,
Bwana
wa
Lord.
unaweza, mfalme wa ajabu.
Pokea sifa na utukufu kwa maana unaweza
You are capable.
Hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana.
yote mfalme.
You, Lord,
Tunajua bila wewe
Hakuna wa kulinganisha
bless
hatuwezi mfalme wa ajabu.
mfalme wa ajabu. We worship your name, O Lord.
Asante Yesu kwa maana kututendea yote makuu mfalme wa ajabu.
We say thank you, Jehovah.
Ni asubuhi hii tunajiachilia mbele zako tukisema
We want you,
Umekuwa kimbilio letu Bwana, umekuwa msaada wetu mfalme wa ajabu.
ni asante Tuinua jina lako tukisema ni asante kwa maana kututendea makuu mfalme wa wafalme.
Hakuna Mungu. Naomba uwepo wako, O Jehova.
Pokea sifa na utukufu kwa maana unaweza yote Jehova Nisi.
Naomba nguvu zako Jehova, sababu ni
Unaweza yote maana Mungu.
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
Kila jambo twaliachilia mbele
Tunakuhitaji Jehova.
Ukisema Bwana unatenda, kwa hakika
zako mfalme wa wafalme.
Tunasema
Kila jambo
unatenda Bwana.
uwepo wako Asante
twalikabidhi mikononi mwako mfalme wa ajabu.
Ukisema unainua kwa hakika Bwana
Asante Yesu, najua kutenda
Jehova.
unainua, mfalme wa ajabu.
kila hali mfalme wa wafalme.
Tusamehe dhambi zetu, O Jehova.
Baba, kila jambo twalikabidhi mikononi mwako mfalme wa wafalme.
I worship your name, Jehovah Jireh, this morning, O Lord.
Pokea sifa na utukufu kwa maana unaweza yote mfalme wa wafalme.
Zinaweza kututenganisha na wewe. Ndio maana tunaomba msamaha wa dhambi, O Jehova, ili kwamba tutakapokuabudu, tutakapokuinua jina lako Bwana, uone uwepo wako na nguvu zako.
Uinuliwe na upewe sifa kwa maana kututendea makuu asubuhi ya leo. Asante Yesu kwa maana kutuweka utawala mfalme wa wafalme. Kila mmoja ambaye ameingia katika hekalu hili na mkabidhi mikononi mwako.
Ndio maana unaitwa Jehova.
Asante Yesu, maana wastahili Jehova.
Ndio maana unaitwa Jehova.
Pokea sifa na utukufu kama unaweza yote.
Ulisema utatenda na umetenda. Ndio Bwana unaitwa Jehova. Hey. Hey, ndio maana unaitwa Jehova. Ndio maana,
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
ulisema,
Ulisema utatenda na umetenda.
ewe Bwana, ndiyo maana,
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
ndiyo maana,
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
ndiyo maana
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
ulisema,
Ulisema utatenda
ewe Bwana,
na umetenda.
ndiyo maana,
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
ndiyo maana unaitwa Jehova.
Ndiyo maana
Ndiyo maana unaitwa,
Naitwa Jehova.
ulisema,
Ulisema utatenda na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana,
ndiyo maana unaitwa Jehova.
ndiyo maana
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
ulisema
Ulisema utatenda na
Bwana,
Jehova.
Ndiyo maana
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
ulisema,
Ulisema utatenda na umetenda.
ewe Bwana, twasema,
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
ndiyo maana,
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
ndiyo maana
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
ulisema.
Ulisema utatenda na umetenda.
Twasema mfalme wa ajabu, umetenda mambo makubwa ya ajabu.
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
Ndiyo maana
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
we worship your name, Jehovah Jireh. Asubuhi ya leo tunainua jina lako mfalme wa ajabu,
Hallelujah, we worship you, Lord. Ndiyo maana unaitwa Jehova.
tukisema yote unaweza Bwana. Ulisema,
Ulisema utatenda
ewe Bwana,
na umetenda.
sisi twasema
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
ndiyo maana unaitwa Jehova, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova. Hey, ulisema
Ulisema utatenda na umetenda.
ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema,
Ulisema utatenda
ewe Bwana,
na umetenda.
twasema,
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
sisi twasema,
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
ndiyo maana
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
ulisema,
Ulisema utatenda na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Jehova. We worship you, We glorify your holy name, O Lord.
Mambo mengi umekuwa ukimwomba Mwenyezi Mungu.
You are worthy, O Lord.
Yeye ni Mungu aishiye Jehova.
Wewe unaitwa Jehova.
Anaposema atatenda, kwa hakika atatenda.
Wewe unaitwa Jehova, Mungu Mwenyezi, unaitwa Jehova, tunalinua jina lako Bwana.
Haijalishi itachukua muda gani, but the fact is that God will answer our question.
Nikabidhi mikononi mwako
It may take months, it may take years, but the fact is the Lord will answer our prayers, O
Oh, unaitwa Jehova, mfalme wa wafalme.
Pokea sifa na utukufu kwa maana
Lord.
Oh, unaitwa
unaweza yote.
We worship your name, Jehovah Jireh.
Jehova.
Unaweza yote, mfalme wa wafalme.
Oh, unaitwa Jehova, Bwana wa mabwana.
Ukisema utatenda Bwana, kwa hakika utatenda Bwana.
Unaweza yote, mfalme wa wafalme.
We worship you, Lord.
Mwana wa Mungu. Pokea sifa kwa maana
Oh, Jesus, we give you the glory.
Yesu, kwa maana kila jambo Bwana Mungu, kila jambo
Shangazwa na rehema zako Yesu we, asante tenda. Nashangazwa na kibali chako Yesu we, asante umetenda.
Oh, yes, Lord.
Nashangazwa na kibali chako Yesu we, asante Kuwa mwaminifu maishani mwetu.
Shangaza na kibali chako Jehova.
Ametutendea mambo makuu, mambo mengine hatuwezi yaeleza.
Kwa umenitendea yaliyo yote, mfalme wa Wastahili Jehova, sifa na utukufu.
Kwa hakika yeye ni Mungu aishiye milele Bwana.
Oh, hallelujah. We worship you, Jesus.
Hakuna wa kulinganisha na yeye.
We worship you, our Lord.
May we increase as you increase, O Lord.
Asante Yesu.
We worship you, Jesus.
We worship your name, O Lord Jehovah Jireh.
Twainua jina lako
Tunainua jina lako Bwana wa mabwana.
We say thank you, Jehovah.
Pokea sifa, utukufu na yote.
Oh, wastahili Bwana wa
Hakuna mwingine kama wewe, mfalme wa ajabu.
Hakuna Mungu kama wewe,
Nyasi
Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama
hakuna wewe, hakuna
Mungu kama wewe.
Hakuna mwenye uwezo kama wewe,
Hakuna kama wewe, hakuna mwenye uwezo kama wewe, hakuna
Twasema
Mungu kama wewe.
gotire Ngai ũngĩ tawe.
Gũtirĩ
We worship your name, Jehovah Jireh.
ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ
Twasema mfalme wa ajabu, twaliabudu jina lako mfalme wa ajabu. We worship your name, O Gotire,
Ngai ũngĩ tawe.
gotire, mwene hinya ũngĩ tawe.
Sundays. Yes.
Gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe.
Gotire, gotire, Ngai ũngĩ tawe.
Gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ
Gotire,
Ngai ũngĩ tawe.
gotire, Ngai ũngĩ tawe.
Gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe.
Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna
Twasema mfalme wa ajabu, hakuna Bwana,
Mungu kama wewe.
hakuna mwenye uwezo kama wewe.
Hakuna kama wewe, hakuna mwenye uwezo kama wewe, hakuna uwezo kama wewe.
Twasema eni gotire Ngai ũngĩ tawe.
Gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe.
Gotire. As we continue worshiping Lord, kumbuka taifa letu la Kenya mahali limefika.
Wastahili sifa na utukufu Mfalme.
Kwa maana tukisema tunaweza bila yeye, kwa hakika hatuwezi.
Twalikabidhi mikononi mwake Mwana Tasiba kwa maana kutendea ufalme wa ajabu.
If we say we can lead by ourselves, we cannot. Wacha tuombe Mungu akaweze kutuonekania, akaweze kutupa nguvu ya kuweza kutuongoza Bwana.
Taifa letu tulikabidhi mikononi mwake Mwana Tasiba kama unaweza yote, mfalme wa falme. Taifa letu tulikabidhi mikononi mwake mfalme wa ajabu.
Twasema ni asante mfalme wa ajabu. We worship your name, O Lord.
Tasiba kwa maana kutendea mwake mfalme wa falme.
We pray for the generation we have today, O Lord.
Tasiba kwa maana unaweza yote, mfalme wa ajabu.
We pray for our generation, O Lord. Wacha ukaweze kutuonekania Bwana.
Asante Yesu kwa maana kutenda katika
Wacha ukaweze kutukomboa mfalme wa ajabu.
Abashirika twalikabidhi mikononi mwake mfalme wa ajabu.
We say thank you, Jehovah Lord.
Asante Yesu kwa maana kutufanikisha katika maisha mengine.
Hakuna aliye kama mfalme wa ajabu.
Asante Yesu kwa maana kutuwezesha mfalme wa ajabu.
Hakuna wa kulinganisha naye mfalme wa ajabu. We worship your name, Jehovah Jireh.
Jina lako likisema na sana kwa maana kutendea kwa asubuhi ya leo. Pokea sifa kwa maana kutawala maisha yetu, mfalme wa falme.
We pray for unity in this country, O Lord. We pray for unity in this country, O Lord.
Tunakabidhi mikononi mwake mfalme wa ajabu.
In the mighty name of Jesus Christ, O Lord.
Tulikabidhi mikononi mwake mfalme wa falme.
We worship
Asante Yesu kwa maana kutendea mfalme wa ajabu. Na sifa na utukufu
Jina la Yesu, jina. Jina la Yesu, jina. Jina la Yesu, jina. Jina tulilopewa, jina.
Jina la Yesu, jina.
Eh,
Jina la Yesu, jina.
hilo jina.
Jina la Yesu, jina. Jina tulilopewa.
Jina la Yesu, hilo jina linaweza mambo yote. Jina la Yesu, jina. Jina tulilopewa, jina.
Jina la Yesu, jina.
Eh, jina.
Jina la Yesu, jina.
Jina.
Jina la Yesu, jina.
Eh.
Jina tulilopewa.
Nipe tu makofi yako tunapokumaliza hiyo kipindi. Piga tu Bwana Yesu makofi. Piga Bwana Yesu makofi tu. Hey, jina. Jina la Yesu, jina. Jina tulilopewa, jina.
Jina la Yesu, jina.
Hilo jina
Jina la Yesu, jina.
linaweza, jina.
Jina la Yesu, jina. Jina tulilopewa.
Twasema jina.
Jina la Yesu, jina.
Hilo jina.
Jina la Yesu, jina.
Hilo jina.
Jina la Yesu, jina. Jina tulilopewa.
Ni jina lenye baraka, ni jina lenye uwezo. Jina la Yesu, jina. Jina tulilopewa, jina.
Jina la Yesu, jina.
Hilo jina.
Jina la Yesu, jina.
Twasema
Jina la Yesu, jina.
eh,
Jina tulilopewa.
hilo jina.
Jina la Yesu, jina.
Jina laweza.
Jina la Yesu, jina. Jina la Yesu, jina. Jina tulilopewa.
Jina la Yesu, jina.
Jina.
Jina la Yesu, jina.
Jina.
Jina la Yesu, jina. Jina tulilopewa, jina.
Jina la Yesu, jina.
Jina.
Jina la Yesu, jina.
Jina.
Jina la Yesu, jina.
Jina.
Jina tulilopewa.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Makofi ya juu kwa Yesu. Tupige makofi ya juu kwa Yesu. Makofi ya juu kwa Yesu. Makofi ya juu, makofi ya juu, makofi ya juu. Hai, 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 hai. Cheza Yesu. Cheza Yesu. Hey Yahweh,
Nyumbani mwa Baba.
Niliruka waliponiambia.
Niliruka waliponiambia, niliruka waliponiambia, twendeni nyumbani mwa Bwana.
Ruka, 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 ruka. Twendeni, twendeni, twendeni.
Twendeni, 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 twendeni nyumbani mwa Baba.
Twendeni. Twendeni, twendeni, twendeni.
Twendeni, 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 twendeni nyumbani mwa Bwana.
Twendeni. Twendeni, twendeni, twendeni.
Twendeni, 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 twendeni nyumbani mwa Baba.
Twendeni. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Cheza Yesu. Makofi ya juu kwa Yesu. Makofi ya juu kwa Yesu. Cheza Yesu. Hai, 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 hai. Cheza Yesu. Tunaenda Western sasa. Haya. Twende mabega. Hey. Twende. Hai, tuzunguke. Hai. Haya. Hamikulu khwibanga haleluya. Hey. Haya. Hamikulu khwibanga haleluya. Baba. Baba. Hey. Hey, mikulu khwibanga haleluya. Hey. Haya. Hallelujah, hallelujah. Haya. Haya. Hallelujah, hallelujah. Cheza mabega. Haya. Twende, twende, twende. Mabega sasa. Haya. Twende tuzunguke. Pale pale pale. Haya. Hey. Hey. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Gaiwa kwa gaiwa kwa eh. Hallelujah. Eh. Gaiwa kwa gaiwa kwa eh. Hallelujah. Eh. Kanyarogero rogera eh. Hallelujah. Eh. Kanyarogero rogera eh. Hallelujah. Eh. 1, 2, 3, 4.
Jesus.
Bwana asifiwe. Tuwapigie makofi, tuwapigie makofi. Wamefanya kazi nzuri ya kutuongoza vyema ndio tuweze kumsifu Bwana. Tunasema asante, mbarikiwe sana na Bwana. Sasa wakati umefika mwingine, bila kupoteza wakati, tuwatambue wageni wetu. Kama wewe ni mgeni, unaweza kuonyesha kwa ishara ya kuinua mkono, tujue kama tuna wageni katikati yetu. Bwana asifiwe sana. Inaonekana leo hatuna wageni. Sunday ijayo uje na mgeni. Jaribu uwezavyo utuletee mgeni. Bwana asifiwe sana. Ni wakati mwingine wa kutoa ushuhuda, na Sitapeana nafasi nyingi kwa sababu muda wetu umeenda sana. Kwa hivyo wale watakuwa wa kwanza kuja kuchukua hiki chombo na kuanza kuongea ndio tutawapa nafasi. Wenyeji aliye na mwana ana ushuhuda, unaweza jitokeza.
Waneũria kĩrĩa na magĩatũmire tũmenyane niĩ na Ngai mamũnyũmbi wanekinya andũ akĩũria kĩũria ũmũthĩ ũyũ nĩngũgũcokeria hakinyire handũ niĩ makĩremwo gwĩtwaraga ndĩ o wika ũguo tũhũ ngĩmũne mũtũrĩre anamatĩre nĩ tondũ nĩanyendete na nĩanjũĩ. Bwana apewe sifa. Mimi si mgeni sana. Asubuhi ya leo nimeokoa, Kristo ni Bwana, amekuwa mlinzi wangu. Sijakata tamaa ya kwenda mbinguni, bado safari yangu naendelea nayo, na Mungu amekuwa baraka katika maisha yangu. Sijakuwa nanyi kwa muda mrefu, ila nashukuru Mungu sana kwa kuwapata mkiwa salama. Bwana wabariki.
Kuna nafasi nyingine kama uko na ushuhuda, unaweza kutolea ushuhuda.
Bwana asifiwe kanisa. Naitwa Baba Rea ama John Maina. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimechukua nafasi hii kushukuru Mungu sababu ya uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa muda mrefu kama like 2 years nimekuwa nikipitia mambo magumu sana ya ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. A lot of severe back pain na kando ya hiyo a lot of complication. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikiomba sana, nikililia Mungu sana na saa hii nimepona. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka kitu ya kwanza kumshukuru Mungu sababu ya uponyaji. Pili, ningetaka kumshukuru Reverend. Amesimama na mimi sana. Bwana Yesu asifiwe. Tangu ile wakati nilikuwa nimelazwa pale Thika Nursing alikuja kunitembelea. Pia Pastor Michael, pia nakushukuru sana. Umesimama na mimi kwa maombi. Pia ulikuwa mtu wa kwanza kuja kunitembelea pale. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na wazee na chacha atitaji. Bwana Yesu abariki na watendee mema. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nikisoma maandiko nilijua kitu moja, ya kwamba wakati uliokoka hakuna mahali Mungu alikuahidi ya kwamba hutakuwa unapatana na majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikuwa naona kuna mambo matatu Mungu alikuwa ametuahidi wakati tunapitia majaribu. In the book of 1 Corinthians 10 and verse 13, Bible inasema wakati unapitia majaribu hutapitia majaribu yenye hutayaweza. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya pili, Biblia ilikuwa inaniambia Mungu atakutoa kwa hiyo majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Atakupatia nguvu ya kuweza majaribu na atakutoa kwa hiyo majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wageni na wale walijoin church, hii church hii hivi karibuni, ningetaka kumwambia msikie mko mahali penye panafaa. Mahali ambapo servant of God ama wachungaji wa Mungu wanakushikilia wakati uko kwa shida. Washirika tumetembea nao kwa hii safari, na kama kuna watu siwezi sahau ni my home church fellowship ya Goshen. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wakitaka kujua umefika wapi, unaendelea aje, nawaambia nimebakisha kidogo. Hadi siku moja wakaniambia wacha tuombe, tukaomba sana. Bwana Yesu asifiwe. Na tangu hiyo siku nilikuwa naamka kila siku nikiumwa na mgongo sana. Tangu hiyo siku tuliomba, sijawahi amka nikiumwa na mahali. Mungu awabariki.
Asante sana kwa huo ushuhuda wa ushindi. Mungu akubariki sana. Tumemaliza kipindi cha maushuhuda, lakini kuna moja, kama unasikia unachomeka sana, ni lazima usimame hapa utueleze kile uko nacho. Tafadhali, hatufungii wewe. Kama unasikia unachomeka sana. Yeremia alikuwa anachomeka mpaka anasikia kama ataungua asiposema kitu kile Bwana amempatia. Kwa hivyo sijafungia huyo mtu wa aina hiyo. Kuna Yeyote anasikia kuungua kabisa. Bwana asifiwe sana. Tuwapigie wale wameshuhudia makofi. Mungu awabariki sana. Sasa tutaenda kuona watoto wetu. Tutaanza na young youth, waje haraka haraka, watupatie kile wameletea Bwana. Bwana asifiwe. Young youth. Young youth.
Tuwekee kwa screen sasa. James chapter 4 mstari wa 6. Hapo ndipo tumesoma. Kama unataka kukuwa na neema tele, Bwana Yesu asifiwe, lazima kuna mambo ambayo unafaa ukuwe nayo maishani mwako. Lazima kuna mambo unatenda ili kila siku unakuwa na more grace. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uambie jirani yako kuna mambo ya kufanya ili kila siku unakuwa na grace mpya. Kama umekaa na jirani ambaye hataki kuongea, angalia ambaye ako nyuma yako, muambie Mungu anaweza kukupea grace ingine. Haleluya. Unajua Biblia inatuambia ya kwamba sisi ni watu wa utofauti sana. Hatufanani na watu wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa Biblia inatuambia ya kwamba Mungu hutupatia neema, more grace. Wakati unasikia kama umeshindwa, unamuita Bwana, unamwambia Bwana, naomba ukanipatie grace ingine. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine huwa tunafika mwisho, unashindwa utakaa namna gani, unashindwa maisha yangu itakuwa namna gani. Lakini nataka nikuambia ya kwamba unaweza muita Bwana na anakupatia more grace. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie tu mambo manne ambayo tunafaa tukue nayo ili neema iwe inaongezeka kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Mambo manne, na nikimaliza haya manne tutakuwa tuko sawa. Jambo moja ambalo unafaa ukuwe nalo ili kila siku unakuwa na grace ingine ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukuwe na neno la Mungu maishani mwako ili kila siku neema inaongezeka. Bwana asifiwe. Kama hauna neno, neema yako itabaki tu ambavyo inakuanga. Lakini wakati umekuwa na neno ndani yako, neema huwa inaongezeka kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako lazima akuwe na neno. Mtikishe kidogo, muambie lazima akuwe na neno. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuwa na neno ndani yako, kila siku utakuwa unapata neema tofauti. Haifai venye tulianza huu mwaka na tuko katikati ya mwaka, neema ulioanza nayo ndio uko nayo. Unafaa ukae ukisonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na nikujifishie tu neno ndani yako, ukuwe na neno kila wakati, unashabua neno. Bwana asifiwe. Na ukifanya hivyo, neema itakuwa inaongezeka kila wakati. Jambo la pili, lazima uwe mtu wa kuomba. Kuwa mtu muombaji. Bwana Yesu asifiwe. Na katika uombaji ndiyo neema huwa inaongezeka kila wakati. Unakuwa na grace tofauti. Haleluya. Tulianza maombi mahali hapa ya mkesha, na kutoka tuanze hiyo maombi ndio tumeanza kuona grace inaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tukikuja hapa kila Friday, hakukosi watu hapa, na neema. Bwana Yesu asifiwe. Neema inaenda ikiongezeka kila wakati. Ambia jirani yako neema ni nyingi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukue waombezi ili neema inaongezeka kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. In fact, ukiangalia ambavyo tuko saa hii, Si ambavyo tulikuwa mwaka ukianzia. Neema imeongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako neema imeongezeka. Kama unataka hata kwa familia yako neema iongezeke, lazima ukuwe muombaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa biashara yako kabla uianze, lazima unaikabidhi kwa Bwana. Unaambia Bwana ya kwamba siku ya leo nahitaji more grace. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umesikia kana kwamba uko karibu kufunga ile kazi yako, unasikia kabisa umefika mwisho, unaambia Bwana sitaki kufunga hii kazi na Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo lazima ukuwe mtu wa kuomba, ukuwe muombaji. Haleluya. Ili grace iwe inaongezeka kila wakati. Jambo la tatu, lazima ukuwe a giver. Bwana Yesu asifiwe. Tufungulie kitabu ya Luke chapter 6 mstari wa 38. Grace, ili grace yako iongezeke, lazima kuna mambo lazima ukuwe nayo. Haleluya. Grace haikujagi tu hivi. Nimesema kitabu ya Luke chapter 6 38, tusomee kwa Kiswahili.
Luka Mtakatifu chapter 6 mstari wake wa 38. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwa sukwa hata kumwagika. Ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Umesikia, kama unataka pia kupata grace ya mali, tuna njia ambayo tumepewa, ambayo tumeambiwa ni kuwa a giver. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uambie mtu lazima ukuwe a giver. Mwambie vizuri, lazima ukuwe mtu wa kupeana. Bwana Yesu asifiwe. Si hapa kanisani tu. Haleluya. Hata huko nje unaweza ona mtu ambaye ako na hitaji unamsaidia. Na Biblia inatuambia ya kwamba give and it will be given to you. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka grace ama neema ya mali, lazima ukuwe mtu wa kupeana. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inatuambia a good measure pressed down, imetingizwa mpaka imeshika vizuri. Haleluya. Na bado tunaambiwa inajaa mpaka inatiririka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio utapewa. Kwa hivyo lazima kama unataka grace ya pesa, hata kwa biashara yako lazima unakuwa a giver. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ambia mtu vizuri, lazima akuwe a giver. Bwana Yesu asifiwe. Na pia hiyo tunaiona katika kitabu ya Proverbs chapter 22 mstari wa 9. Tufungulie hapo Proverbs 22 mstari wa 9.
Mithali 22 mstari wake wa 9, mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa,
Mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa.
maana huwapa maskini chakula chake.
Maana huwapa maskini chakula chake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu uliza jirani yako, kutoka tuanze mwaka mpaka saa hii umepea watu wangapi? Hiyo nasikia hamtaki kuiongea sana. Angalia jirani yako, mimi lazima nisisitize. Angalia jirani yako, muulize, kutoka mwaka uanze mpaka saa hii kuna mtu ambaye umepea kakitu? Ndomurie wega kana he mundu ahete kanyamu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka grace ya mali lazima unapea mtu kakitu ili na wewe unatapu baraka. Bwana Yesu asifiwe. The generous will themselves be blessed. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuwa generous utabarikiwa. Haleluya. Na neno la Mungu ambavyo linaongea huwa ni kweli na amina. Kama limesema ukiwa generous utabarikiwa, hivyo ndivyo huwa inatendeka.
Haifai uende kwa tunyumba tuingine huko kwa kutafuta maombi ati mambo yako haiendi vizuri. Biblia inatuambia a generous person, the generous will themselves be blessed. Generous themselves. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa mkono birika, ambavyo Reverend huwa anatuambia, usigojee baraka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama hautakuwa generous, usigojee baraka. Si neno la Mungu limetuambia hivyo? Biblia imetuambia for they share their food with the poor. Bwana Yesu asifiwe. Na very soon Mungu akitusaidia, siku moja tutaenda tutembelee watu ambao wako na mahitaji kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ili tutimize ambavyo neno linatuambia, the generous will themselves be blessed. Kama tunataka tubarikiwe kama kanisa, lazima tukue generous. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama tunahitaji more grace, lazima tukue watu generous. Bwana Yesu asifiwe. Pia kuna jambo la nne ambalo tunafaa tukue nalo ili kila siku tunakuwa na more grace. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo jambo ni kusahau yaliyopita. Forgetting the former. Forgetting the former. Bwana Yesu asifiwe. Tufunguliwe kitabu ya Isaia 43 mstari wa 18. Sasa huku ndio hapa hii laini ndio inafanyanga grace inakosa. Unaona ambavyo ulikuwa mwaka ukianza ndivyo unaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia forget the former things, do not dwell on the past. Bwana Yesu asifiwe. Kama wiki hii haukuwa na grace, sahau hiyo imepita. Bwana Yesu asifiwe. Si usahau yale ambayo yametendeka wiki hii ambayo inaisha, na ukuwe na more grace ya kuanza wiki hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mstari wa 18. Hapo ndio tuko, usiondoe hapo. Forget the former things, do not dwell on the past. Kuna mambo ambayo ulitenda unaonanga kana kwamba ndio inafanyanga unakosa grace. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si uyasahau siku ya leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia jirani yako asahau yaliyopita. Mwambie asahau yaliyopita, awache stress. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tuliokolewa kuna mambo ambayo tulikuwa tunafanya tuyasahau. Si hiyo mambo sio yenye inatufungilia baraka zetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shetani anafanya to dwell na our past, ndiposa grace inakosa. Haleluya. Tufungue kitabu ya Isaia chapter 30 mstari wa 21. Forget the former things. Haleluya.
Amen.
Tusomee kwa Kiswahili.
Isaya 31 mstari wake wa 21, maandiko yasema hivi, na masikio yata
Ndio hiyo.
Isaia 30 mstari wake wa 21, maandiko yasema, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nimeisoma na fashion nyingine. Whether you turn to the right or to the left, your ears will hear a voice behind you saying, this is the way. Bwana Yesu asifiwe.
Walk in it. Amen.
Na inasema walk in it. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sahau yaliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Masikio yako nataka isikie ya kwamba njia ndio hii, tembea na hii njia. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kudwell on our past na tuweze kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tukifanya hivyo mambo yetu yatabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakuwa na more grace. Tufungulie kitabu ya James chapter 4. Nataka hiyo neno liingie kabisa, ndio tutamalizia nalo.
Amen.
Tusomee kwa Kiswahili.
James chapter 4 mstari wa 6.
Yakobo, waraka wa Yakobo 4 mstari wake wa 6, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But he gives more grace. Unaweza sahau yote, lakini nataka ukumbuke hii ya kwamba Mungu hupeana neema kila wakati, neema mpya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka usalimie watu watano uambie, but he gives us more grace. Simama kwa miguu yako usalimie tu watu watano. Ni ushirika. Unajua labda wiki hii haujasalimia. Hapa ndio huwa tunaondoa mambo zingine tunakuanga nazo kwa moyo. Na ukiona mtu hataki kuongea, muongeleshe tu tafadhali. Labda ni grace ambayo hana. Labda anahitaji tu grace yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupatie neema mpya wiki hii. Mwambie Mungu akupatie neema mpya wiki hii katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata wenye hawaondoki, hata wenye hawasimami, na waombea more grace katika jina la Yesu. Kama wewe ni mgonjwa upone ili upate grace ya kusimama tu katika jina la Yesu. Ambia watu watano more grace. Msalimie high ten, mwambie more grace. Salimia mwingine, mwambie more grace. Salimia mwingine, mwambie more grace. Wiki hii mwambie more grace. Wiki hii mwambie more grace. Haleluya. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. More grace. More grace. More grace. Kanisani. Yes. Haleluya. Kanisani more grace. Bwana Yesu asifiwe. Katika biashara zetu more grace. Kuna mwingine alikuwa amesikia kana kwamba ataacha familia yake. Ninakuombea more grace. Haleluya. Kuna mwingine alikuwa anajisikia kana kwamba hana nguvu. Ninakuombea more grace. Haleluya. Hey, more grace. Unajua ukipata hii neema unaendaga na flow. Unakuanga na breakthrough. Tunaweza keti. Unakuaga na breakthrough. Na sisi tunajua kuna more grace. Unajua sijawapatia testimony. Si mnasikia sound vyenye iko clear leo? Mnasikia venye sound iko clear? Hata hatushoki. Ni grace ambayo tumebeba. Bwana asifiwe. Tulienda mahali na kiongozi wetu wa development. Tukatembelea mzee fulani. Akatupeleka karumu ilikuwa mahali alikuwa na vyombo alikuwa amenunua kitambo na hazifanyangi kazi. Bwana asifiwe. Akatuambia mnataka nini huku ndani? Keyboard zilikuwa 3. Ndivyo chairman? Alikuwa na bass speaker kama hizi zenye tulikuwa tunahitaji za pesa mingi. Akatuambia shukueni. Na ilikuwa hata na ilikuwa hata na panya ndani. Ni sisi tulikuwa tumewekewa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio nawaambia more grace. My friend, ama kanisa hili letu, nataka hii neema tutembee nayo. Hatutaki hata mtu mmoja abaki nyuma. Bwana asifiwe. Keyboard tuko na ile ya 9, hata hatujajua kuiset. Hii kitu inalia. Ni ya 900, hakuna church iko na kama hii area hii ya Thika. Hata mfanye research. Ni original Yamaha. Ni more grace. Ambia jirani yako tuko na more grace. Na niwashangaze sana, hii kitu yetu tunaweza iconnect na wifi, tuna type pale, tunatumiwa beats ya song zenye tunaimba. Sasa lazima tufanye practice kabisa ili tuingiane na hii machine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa our praise and worship na waombea more grace. Mimi maombi yenye nakuanga nayo, sasa hii church yote itakuwa kwaya, tunatafuta washirika.
Na kuna pahali itafika hapo sote tuingie kwaya tusemange kanisa hakuna washirika, tunatokea hapa tunaiba kwaya, viti zinabaki hivyo. Kwa sababu ya more grace. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye Reverend ako hapa ananitupea mashauri twende hivi. Hiyo kwaya sasa inaweza gawanyishwa, wengine wafungue kanisa na hapa, na sisi tunataka anointing ya wa Reverend kwa sababu Reverend ako na more grace. Bwana Yesu asifiwe. Si kumugathĩrĩria, anakuaga na grace. Ni watu hawajuagi grace iko wapi. Mimi najua. Kama unataka nikuonyeshe grace ya Reverend kwenye iko nione. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilishikana tu na yeye mambo yangu tukaanza kwenda vizuri. Haleluya. Na bado inasonga vizuri. Na kanisa inaendelea kwenda vizuri. Si tuseme more grace. Microphone tuko na zile expensive. Hii ziko pale. Na ni aibu tu nilisikia kwa sababu aliniambia, unajua alijua mimi ni pastor, nikasikia aibu wakati aliniambia nichukue chenye nataka, nikaona tena naweza chukua excess nikuwe mkorofi. Sasa nilikuwa nasema heri ningeenda na mzee mmoja aongee juu sasa yeye angechukua tu, sasa mimi singeaibika. Kwa hivyo sikuaibisha. Kwa hivyo tuko na more grace. Hallelujah. Kwa hivyo mambo yanaenda vizuri. Bwana asifiwe. Sasa hata hatuchoki kuongea. Sasa hata injili, sasa injili si expensive kwetu. Sasa ni kwenda pale tu kuashiria. Pale address tunaashiria watu wanaokoka. Na kama haujaokoka uokoke leo ili uanze kuflow na hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusahau yaliyopita, haijalishi tumepitia magani kama kanisa, grace ni mpya. Bwana Yesu asifiwe. Ona hata kagari nitapata. Hata watoto nitapata wengi. Na Reverend wetu na yeye sasa unaona amepona. Tuanze kuchapa injili. More grace. Bwana Yesu asifiwe. Kama wallet yako haina kakitu, ujue wiki hii tunaanza uanze kupata kakitu. Na pia unaweza weka ka 1000 usemange hautawahi tumia. Ikaange tu pale ya hiyo wallet inakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya grace. Watu wataweza kuweka 1000 bila kuguza. Kwa hii economy ya Kenya. Kadhao. Bwana Yesu asifiwe. Tukue na more grace. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaenda vizuri. Watu hata wamekuwa givers. Na tuendelee kukua givers. Watu wanatoa tithe. Kazi ya Mungu inaenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa district hatuna deni. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yetu Bwana ameangalia. Hatukuwa na wageni kwa fundraising, ni sisi tulikuwa wageni. Tukapata 222,000. Sisi tu ni grace. Kwa hivyo ni more grace katika jina la Yesu. Haleluya. Nataka tuinue mikono yako pahali uko, ukiweza kusimama ama kama umeketi, waambie Bwana tu akupatie grace ingine, grace mpya katika jina la Yesu. Fungua tu kinywa chako tu mahali uko, mwambie Bwana, I need more grace. Kuna mtu alikuwa amechoka, lakini siku ya leo nataka ukuwe na more grace. Ulikuwa umesikia umekufa moyo, hutaki kufanyia Mungu kazi tena kwa sababu ya mambo tofauti. Ninakuombea more grace katika jina la Yesu. Fungua, usisikilize jirani yako. Saa zingine unakosa kumsikiliza, unaenda tu mbele za Bwana. Ni wewe unajua ni grace gani ambayo unahitaji. Mwambie Bwana akupatie grace. Inawezekana kuomba imekuwa ni shida. Mwambie Bwana akupatie grace ya maombi katika jina la Yesu. Oh, toa sauti yako. Bwana anatawala saa hii. Kuna neema ambayo anaashiria, neema mpya ya kumfanyia Mungu kazi, neema mpya ya kulisoma neno la Bwana, neema mpya ya kuwa a giver, neema mpya ya kusahau yaliyopita katika jina la Yesu Kristo. Anaashiria neema saa hii, anaashiria neema yake, anaashiria grace mpya katika jina la Yesu.
Grace ya kuendelea na kazi yenye tunaendelea nayo ya mjengo. Tunaomba grace, tunaomba more grace katika jina la Yesu. Ninaomba grace kwa familia zetu. Kuna wao Bwana walikuwa wameshoka kwa sababu ya familia zao, wanashindwa Bwana wa mabwana, walikuwa wamefika mwisho. Ninawaombea grace, ninawaombea more grace katika jina la Yesu. Ukaibishe maadui zao, maadui zao wakaibike, kwa sababu utapeana grace in our families, in our families. I pray for more grace. I pray for more grace in the name of Jesus Christ. Kuna wao Jehova walikuwa wanasikia kana kwamba watafunga kazi zao. Baba, ninawaombea grace ingine, ninawaombea grace ingine ya kuendelea na biashara zao katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ya kwamba dirisha na milango ya mbinguni ikafunguke saa hii na ukaashirie neema ya biashara zao zikaendelee katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu walinena kinyume chetu. Baba, katika jina la Yesu tunaomba hiyo maneno walionena kinyume ya kwamba Jehova ukaweze kuiondoa na ukaandike mambo mapya katika jina la Yesu Kristo. Lord, we worship you. Lord, we glorify your holy name. Wiki hii ambayo tunaanza Bwana, ninaomba ya kwamba ukaweze kupatia watu wako neema mpya katika jina la Yesu. Ninaomba kila mmoja wetu Bwana mahali hapa utampatia neema mpya katika jina la Yesu. Baba, nikiomba ya kwamba ukaweze kukutana na hitaji ya kila mmoja. Wewe Bwana unasema ya kwamba unakutana na haja za mioyo yetu. Kama mtumishi wako Bwana, ninaomba ya kwamba ukaweze kukutana na hitaji ya kila mmoja. Ukaweze kukutana na hitaji ya huyo mzee, ukaweze kukutana na hitaji ya huyo mama, ukaweze kukutana na hitaji ya huyo kijana, ya mtoto, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana wa mabwana, unatuambia mawazo unayotuwaza ni mawazo mema. Bwana, tunakushukuru kwa yale umetupangia wiki hii. Tunaomba ya kwamba kanisa hii Bwana utaipatia utele wa mali ili kazi yako Bwana ikaweze kuendelea. Bwana wa mabwana, tumepanga fundraising mwezi wa Novemba ili tukaweze kuweka roof kwa kanisa hili letu. Baba, tunaomba ya kwamba utatupatia more grace popote tutakapoenda Bwana kutafuta pesa kwa marafiki, na Bwana pia ukitupatia Bwana wa mabwana, tunaomba kukubarika katika jina la Yesu. Asante Bwana wa mabwana, tunakushukuru, tunakuinua, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Haleluya, tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Ambia jirani yako sasa neema ni mpya. Mwambie neema ni mpya. Na sasa unajua tutaiba song gani ya Kikuyu? Ndukanjethe harĩa ũrandigĩte ira ĩ, Mwathani nĩaranjeheririe, arandwara thabarĩ ya rathimo ĩ, o mũthenya kĩrathimo kĩerũ, o mũthenya kĩrathimo kĩerũ. Ndũkanjethe harĩa ũrandigĩte ira ĩ, Mwathani nĩaranjeheririe, arandwara thabarĩ ya irathimo ĩ, o mũthenya kĩrathimo kĩerũ, o mũthenya kĩrathimo kĩerũ. Uzuri wa kanisa hii yetu hainaga mambo mingi, hata song kama hiyo watu hawasimami. Ninawaombea more grace. Nataka washashi kuwe lively. Mnanipenda tu vyenye niko. Na kuaga hivyo.
Hallelujah.
Mimi nilisema kwa Mungu sitawahi kuwa na stress. Na mimi huwa najiashiria hivyo.
Amen.
Tuibe vizuri kwa sababu sasa kesho hii song inasema Ochieng, usinitafute. Interpret hiyo song venye inasema.
Usinitafute mahali ambapo uliniacha jana.
Usinitafute mahali ulini
Acha jana.
pata jana.
Mahali uliniacha jana ama ulinipata jana.
Aha. Bwana ama Mungu
Bwana aliniondoa.
Akafanya nini? Akanipeleka safari. Safari ya irathimo. A journey of blessing.
Akanipeleka katika safari ya baraka.
Safari ya baraka.
Amen.
Ndukanjethe harĩa ũrandigĩte ira.
Mwathani nĩaranjeririe, arandwara thabarĩ ya irathimo, o mũthenya kĩrathimo kĩerũ, o mũthenya kĩrathimo kĩerũ, kĩrathimo kĩa ira tikĩo kĩa ũmũthĩ, thamathamaga irathimo no mũthenya, tondũ Ngai ndandũragia handũ hamwe, nĩ mũthenya na maũndũ merũ, nĩ mũthenya na maũndũ merũ. Ndũkanjethe, ndũkanjethe harĩa ũrandigĩte ira, Mwathani nĩaranjeririe, arandwara thabarĩ ya irathimo, o mũthenya kĩrathimo kĩerũ, o mũthenya kĩrathimo kĩerũ, kĩrathimo, kĩrathimo kĩa ira tikĩo kĩa ũmũthĩ, thamathama kĩrathimo no mũthenya, tondũ Ngai ndandũragia handũ hamwe, o mũthenya kĩrathimo, o mũthenya, o mũthenya kĩrathimo. Ambia jirani yako ndũkanjethe, mwambie, muangalie. Ngoja, ngoja. Ni tunaenda vizuri. Angalia jirani yako sasa, umwambie hivi, asikutafute. Unajua hata ako kagua uko nayo Sunday, labda utakuja na mpya. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu ambao wataweka wig, nikisimama hapo wanasifanya tu hivi Sunday kwa sababu ya baraka. Hata akina mama zetu ka wig unanifanya tu hivi, we pasi wewe, we pasi wewe, unatupeleka mbio. Dokaje, mwambie, muangalie, muangalie. We are fellowshipping. Muangalie tu asha haya. Ndukanjethe harĩa ũrandigĩte ira, Mwathani nĩaranjeheririe, andwara thabarĩ ya irathimo, o mũthenya na maũndũ merũ, o mũthenya na maũndũ. Kĩrathimo kĩa ira, kĩrathimo kĩa ira tikĩo kĩa ũmũthĩ, thamathama irathimo no mũthenya, tondũ Ngai ndandũragia handũ hamwe, o mũthenya, o mũthenya. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Amen. Tunaweza keti. Sasa wiki hii ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna message ya M-Pesa. Kwa hivyo hata wewe yako bora tu mtumainie God bila kwa sababu ya